A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaendelea kutuneemesha neema zake nyingi, zikiwemo neema ya huu uhai, uzima, nguvu, wakati tukaweza kukutana hapa kwa lengo la kukumbushana na kudarisishana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na muongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhira. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulisoma Suratu Al-Mutaffifin au tulianza tafsiri ya Suratu Al-Mutaffifin, sura ambayo imefungua kama tulivyoona na onyo kali kwa wale ambao wana tabia, wana sifa ya kuchukua haki zilizokuwa sio zao, ima kwa kupunguza wakati wanapotoa au kwa kuzidisha wakati wanapochukua. Onyo hilo limekuja na tukatoa mifano mbalimbali ya watu wenye sifa kama hizo, tukasema kwamba si watu ambao wanahusika na biashara za kuuza tu na kununua, bali hata katika miamala mingine tunayoishi ya kibinadamu inatokea kufanyiana tatfif, kupunguziana na kuzidisha katika haki za watu. Tukapewa mfano mmoja tu katika hayo, katika aya mbili, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Hao wenye sifa hizi wanapopima kwa ajili yao kutoka kwa watu, yastawfun, hutaka watimiziwe na zaidi, lakini wanapopima wao kuwapimia watu, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, hupunguza. Yani ni watu ambao wana mizani mbili katika mambo yao, yanayowahusu wao hujipendelea na yanayowahusu wenzi wao hupunguza haki za watu. Jambo hili kwa ubaya wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala akauliza swala katika aya ya 4, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi haiwapitikii wale ambao wameamini hili jambo la kwamba watafufuliwa, wameamini Allah yupo, atalipwa kisha kufufuliwa. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi haiwapitikii au hawakumbuki si hawa ndio ambao wameamini kwamba watafufuliwa? Tukasema kwamba ikiwa khitab ni kwa waumini, maana yake istifhamu hiyo suala litakuwa ni taajub, kustaajabu, kwamba wao wanaamini kwamba kuna Allah atawafufua, atawalipa kwa kidogo na kikubwa, alafu wanafanya kinyume, ajabu. Lakini ikiwa istifham au ikiwa khitabu kwa wale waliokuwa sio waumini, basi khitabu hiyo itakuwa inkari, kwa kukataza. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi haiwapitikii katika akili yao hao kwamba watafufuliwa na watalipwa. Wakati gani? Liyaumin adhim, kwa ajili au kwenye siku iliyokuwa kubwa tukufu. Tukasema ukubwa wa siku hiyo wafasiri wameigawa kwa sababu ya sifa tatu. Sifa ya kwanza, liajli sababihi au lisababihi, sababu ya uwepo wake ile siku. Ukubwa wake na utukufu wake ni kwa sababu ya ule uwepo wake, ambao sababu hiyo ni kule kulipwa waja matendo yao walioyafanya. Pia sababu ya kuwa siku hiyo ni adhim ni muda wake ambao unakadiriwa kuwa ni 50,000 sana, ni miaka 50,000 kwa hii miaka ambayo tunaihesabu. Pia ukubwa wake siku hiyo kwa sababu ya namna ya siku hiyo, kwamba siku hiyo watu watakuwa ni watu wenye kusimama tu, ni watu ambao watakuwa hufatan uratan, hawana nguo, wako uchi na mengine. Kwa hiyo kwa sababu na kwa wakati na kwa namna siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaita yaumun adhim. Hivi hawadhani hawa kwamba watasimamishwa, watafufuliwa siku hiyo iliyokuwa kubwa tukufu. Na lam hiyo li tukasema ni lam ya at-tawqit, ni lam ya wakati, kwa sababu huenda wakakuweko watu wale waliokuwa hawaamini kufufuliwa wakatoa hoja wakasema kwamba watu wameishi katika dunia hii na wamekufa milioni ya miaka iliyopita, lakini hatujasikia kwamba kuna watu wamefufuliwa sehemu fulani. Kwa hiyo wasidhanie kwamba kufufuliwa ni kitu tu kinachotokea hivi, la, bali ni kitu ambacho kina wakati maalum, liyaumin adhim. Kwa hiyo lam faida yake kwamba ina hadid wakati, kwamba siku hii ni siku itakuja kwa wakati maalum, sio wakati ambao ataufikiria mtu. Kwa hiyo mpaka hapo yaumin adhim ikatafsiriwa katika aya ya 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitafsiri yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kuanzia hapo ndio tutaendelea darasa yetu ya leo, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hiyo yaumun adhim kama ilivyokuja hapo, yote imekuja nakira. Nakira ni kitu ambacho kilichokuja bila ya alif na lam, haijaja lil yaumil adhim, imekuja liyaumin adhim. Nakira kitu kisichojulikana. Kwa hiyo imesifiwa tu ni siku kubwa. Siku hiyo ni siku ipi? Hakuna yani taarifu yake au kitu kinachojuza siku hiyo ni siku ipi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitafsiri kidogo, akatufafanulia kidogo, yaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Zile sababu tatu tulizozitaja, walizozitaja wafasiri kwa ajili ya adhim kwa sababu zake, kwa sababu ya uwepo wake, adhim kwa sababu ya muda wake, na adhim kwa sababu ya namna yake. Sasa hii imetajwa moja tu, yaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hii ni namna, kaifia. Kwa hiyo haikutajwa sababu, haikutajwa wakati, imetajwa namna ya kusifia hiyo yaumun adhim. Liyaumin adhim iko vipi? Kwa nini adhim? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kitafsiri neno kwa neno kwa Kiswahili, siku wanayosimama watu lirabbil alamin, kwa ajili ya Mola wa viumbe vyote. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno kwa Kiswahili. Lakini wafasiri wakasema hii aya yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin ni badal ya aya iliyopita yaumin adhim, kwamba hawadhani hao watu kwamba watafufuliwa. Watafufuliwa wapi? Lini? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakayosimama watu kwa ajili ya Mola wao. Kwa hiyo hii aya ya 6 ni kama vile ni mbadala wa aya ya 5, ni badal, lakini uwepo wake, uwepo wa aya ya 5 una faida unayoiongeza. Lao ingelikuwa ni maneno yetu tu ya kawaida wanadamu tunazungumza, sio maneno ya Allah, basi aya ya 5 hii unaweza ukaiondoa. Ingelikuwa ni maneno yetu sisi ya kibinadamu, aya ya 5 inaweza ikaondoka. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, na maana ikabaki Vile vile. Hivi hawadhani hawa kama watafufuliwa siku watakayosimama watu mbele kwa ajili ya Mola wa viumbe. Lakini kutajwa yaumin adhim kuna faida yake kabla ya kutajwa badali hii ya yauma yaqumu nnasu lirabbi alalamin, tutaitaja baadaye. Wafasiri katika aya hii yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, alqiyam ni namna alqiyam. Hata neno yaum alqiyama limetokana na neno hilo hilo la qiyam, kuna kisimamo. Alqiyam ni kisimamo. Sasa hapa yaum kwanza ni siku. Siku hii yaqumu nnasu, wanasimama watu, na imekuja kwa fi'il mudari kana kwamba hichi kitendo kinatokea hivi sasa. Siku wanayosimama au wanasimama watu, yauma yaqumu, haikusemwa yauma sayaqumu, siku watasimama watu. Yauma yaqumu nnasu, siku wanayosimama watu. Kwa hiyo qiyam itakuwa namna gani? Baadhi ya wafasiri wametaja baadhi ya namna. Wamesema siku hii Allah subhanahu wa ta'ala kaifungamanisha na baadhi ya vitu ambavyo vitamfanya mwanadamu awe katika haia ya kisimamo, kwa sababu wakati ni mkubwa mrefu, kama tulivyosema 50,000 sana, na jambo linalotarajiwa kutokea hapo ni kubwa la watu kupewa malipo yao. Kwa hiyo ukiambiwa kwa sababu kuna muda mrefu, maana yake bila shaka kutakuwa kuna wakati wa kusubiri. Jambo ambalo linachukua muda mrefu, kuna wakati wa kusubiri, na kwenye kusubiri kuna namna tofauti tofauti ambazo sisi wanadamu tunazijua. Yupo ambaye anasubiri lakini kaeka foleni, kasimama katika mstari. Yupo anayesubiri lakini kaeka maagizo, akifika mtu wa tano nipigie simu. Yupo ambaye anasubiri lakini kakaa kitako, foleni inakwenda lakini najua mimi niko nyuma ya yule pale. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti za kusubiri, lakini siku hiyo watu wote watakuwa wako katika haia moja, nayo ni qiyam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kaifungamanisha siku hiyo na vitu vitakavyomfanya huyo mwanadamu awe katika haia hiyo. Vitu hivyo ni vitu gani? Kwanza kabisa wanasema alhaul. Alhaul ni ule ukubwa wa ajabu ambao umeambatana na hofu. Alhaul ni jambo kubwa la ajabu ambalo limeambatana na hofu. Linapotokea jambo kama hilo, bila shaka maumbile ya kiwanadamu, ikiwa kuna jambo kubwa ambalo linatisha jambo hilo, halafu akaambiwa mwanadamu kwamba jambo hili liko karibu linakuja, haitegemei kwamba mwanadamu huyo atakuwa amekaa kitako au amelala. Atakuwa katika haia ya kuwa tayari, litakalotokea akabiliane nalo, kama ni kukimbia, kama kulizuia, kama kufanya nini itakavyokuwa, kama kuruka, lakini yuko katika haia ya qiyam, amesimama. Kwa hiyo kwa sababu ya ile ukubwa ile siku na zile hofu zilizoambatanishwa, hofu ambazo zimetokana na mabadiliko ya kimaumbile ambayo mwanadamu hakuyazoea. Sisi tumezoea siku ni masaa 24, lakini huko siku miaka 50,000. Sisi tumezoea jua liko huko maelfu kwa mamilioni kwa mamilioni ya miles. Huko tunaambiwa jua litashushwa kadri ya maili moja. Tumezoea kwamba moto ukikaa nao mbali hupati lile joto joto lake, unauona tu ule kule, lakini huko itakuwa inasikiwa sauti yake ya mvumo wa moto. Na mbali ya mabadiliko mengine, tayari ardhi ishatetemeshwa, vitu vishatolewa, mbingu zishapasuka na kila kitu kimebadilika.
Kwa hiyo hii ni haul, jambo kubwa la ajabu ambalo limefungamanishwa na hofu. Ni kitu ambacho kitamfanya huyu mwanadamu akifufuliwa hapo atakuwa hana time au fikra ya kusema kwamba sasa nikae au nisubirie kidogo. Wanufikha fi suri fasaiqa man fil ardi fasaiqa man fis samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah wanufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Litakapopulizwa baragumu vitafishwa vyote vilikoko mbinguni na ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao watakuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kawachagua. Hawa ndo wale ambao wameamua kuamini wakabaki katika istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Waliochagua kubaki katika imani huku ulimwenguni huku, wakabaki wakaendelea mpaka wakafa katika imani ya kumwamini Allah, wakabaki katika njia, hawa ile hofu na haul inaondoka, lakini watu watakuwa qiyam, fa idhahum qiyamun yanzurun, watabakia wamesimama wanaangalia. Wale ambao watakuwa wamewekwa hawana hofu, nao pia watakuwa wamesimama wanaangalia yanayotokea wakiwa hawana hofu. Wale ambao wametoka katika njia iliyonyoka, wao watakuwa wanaishi katika hofu na ile haul. Kwa hiyo ile hofu na ile jambo kubwa ndio limewafanya watu wawe katika haia ya kusimama, qiyamun, yauma yaqumu nnasu, siku ambayo watasimama watu. Kwa hiyo jambo la kwanza linalofanya watu wawe katika shepu hiyo ni ile ukubwa wa lile jambo na hofu iliyofungamana nayo. La pili wanasema wafasiri ni aljaza, malipo. Malipo, mtu anapokwenda kuchukua malipo yake yupo katika haia ya qiyam, lakini malipo hayo tofauti na malipo hapa duniani. Hapa duniani unaweza kusema unaweza ukaletewa mshahara wako umekaa kitako, inawezekana sana, ukaletewa buku kaambiwa saini umekaa kitako. Lakini malipo haya sio malipo ya duniani, bali ni malipo ya akhera, ambayo mpaka hapo atasimama huyo mtu hajajua wapi nitakuwepo, nitaenda kulia au nitaenda kushoto. Malipo haya ndiyo yanamfanya awe katika haia ya kuwa qaim, amesimama. Kwa hiyo yauma yaqumu nnasu, siku wanayosimama watu, wanasimama kwa sababu ya hofu iliyokuwepo na ukubwa ile jambo, wanasimama kwa sababu ya malipo yale wanayoyasubiria, atapata malipo mema au mabaya, mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Hivyo hivyo wengine wakaongeza tatu, wakasema siku hiyo kwa sababu ya ile hali iliyokuwepo pale na ile hofu, watu, baadhi ya watu wale waovu hasa fujar, watakuwa wanamiminikwa na jasho. Jasho lile litafika haddi al-gharaq, litafika stepu ya mtu kuzama. Kwa hiyo kama itakuwa namiminika lile jasho, halafu mtu huyu akawa amekaa kitako, manake atazama. Ikiwa linamiminika lile jasho halafu kalala, manake atazama. Wakasema baadhi ya ulama kwamba kila yani ujazo tofauti inategemeana na amali zake. Kwa hiyo hili linawafanya pia wawe katika hali ya qiyam, yauma yaqumu nnas, siku wanayosimama watu, lirabbil alamin, kwa ajili ya Mola wa viumbe vyote. Wafasiri wakatoa faida katika hapa huu wasfu lirabbil alamin. Kwa nini asiseme yauma yaqumu nnasu lillahi, akatajwa jina la Allah, siku watakaosimama watu kwa ajili ya Allah, ndio jina tulilolizoea. Lakini ikapewa sifa ya Rabb, Kisha alalamin, wa viumbe vyote, wanadamu, majini, wanyama, viumbe vyote, alalamin. Hapa watu wa faida fasiri wanasema kwanza hiyo li, hiyo lam hiyo li rabbi, hiyo ni lam lil ajli. Lil ajli maana yake amri ya kusimama imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya kusimama watu imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha siku hiyo hakuna kiumbe yeyote ambaye ataweza kutasarraf, kufanya jambo, sawa ikiwa jambo hilo kwa ajili ya nafsi yake au kwa ajili ya mwenzake, bila ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo, hiyo lam faida yake lam lil ajli, ya kumilikisha, kwamba watasimama watu kwa ajili. Kusema kwa ajili pia itakuwa haiko wazi kwa Kiswahili. Watasimama watu kwa ndani ya utawala wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoa amri watu wasimame, watu wakasimama kwa amri yake. Katika kisimamo hicho hakuna hata atakayezungumza na mwenzake bila ya idhni yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu pale watu wote watakuwepo katika mamlaka yake. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Leo ni ufalme wa nani? Ni wake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuzungumza, kudai haki, kurejesha haki, haya yalikuwa muyafanye huko ulimwenguni, sio hapa. Hapa unakuja unasimama, unasubiri amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupokea mambo yako. Kwa hiyo lam li rabbi, lam lil ajli, ambayo faida yake ni hiyo kwamba siku hiyo ni mulk, milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yanayofanywa yote yanatokea, yanafanywa kwa amri yake yeye Allah. Sisi tunaoamini tunamuita Allah, lakini huenda akawa kuna watu ambao hawamwamini Allah, hilo jina la Allah kwa hawatakulisikia, hawataki, wala haamini kabisa nini maana Allah, nani Allah hajui. Lakini Rabb, Rabb ni muumbaji, Rabb mmiliki, Rabb muongozaji, Rabb anayetoa riziki, Rabb anayehami vitu. Kwa hiyo hao watakaokataa neno Allah wache walikataa, lakini hawatakuwa na uwezo wa kukataa Rabb. Wakisema kwamba hii dunia inazunguka wenyewe, huyo anayezungusha ni Rabb mwenyewe. Huyu kama utamwita Allah, kama utamwita nani, lakini ni Rabb ambaye kaiumba hii dunia, ndio ambaye anaihifadhi hii dunia, ndio ambaye anaongoza hii dunia, Rabb. Kwa hiyo wasfu wa utakuwa ni munasib kwa matabaka yote, kwa wanaoamini na wasioamini, ni Rabb. Ndio ikatajwa li Rabbil alamin, kwa mmiliki na muumbaji wa viumbe vyote, mwanadamu, majini na vingine. Nini faida ya kutajwa Rabbil alamin? Kwa sababu mwanzo wa hii sura umetajwa at-tatfif. At-tatfif ni muamala unaotokea baina ya viumbe wanadamu wote, ima kwenye biashara, ima kwenye mambo mengine. Yani at-tatfif ni kuchukua haki iliyokuwa sio yako, sawa ikiwa haki hiyo umechukua kutoka kwa mwanadamu au umedhulumu, umemdhulumu mnyama au umedhulumu chochote. Kwa hiyo viumbe vyote siku hiyo, kwa sababu ni yaumun adhim, ni siku ya jaza, kila mmoja atapewa malipo yake anayostahiki. Kama kulikuwa kuna mtu kadhulumiwa, atarejeshewa dhulma yake aliyodhulumiwa. Aliyedhulumu atalipwa malipo ya dhulma yake. Kwa hiyo alalamin ni viumbe vyote. Sasa siku hiyo yaqumu nnasu, watasimama watu kisimamo ambacho kitakuwa ni ijbaran, cha lazima, lirabbil alamin, kwa ajili na kwenye mulk, kwenye utawala wa Bwana wa viumbe vyote. Hakuna atakayesema kwi bila idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Hakuna kusema uongo, na atakapoambiwa aseme atasema ukweli mtupu. Atasema kutaka kujitetea, mimi sikufanya, lakini hata mkono utapewa amri, hebu toa ushahidi, uliiba hukuiba? Unatoa alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo hata kama mtu atataka papatue aseme uongo kama hapa duniani, kaiba, aseme sikuiba, anaweza akaapa wallahi sikuiba, wakati kaiba kweli. Sasa siku hiyo kwanza kujitetea, huanzi kujitetea mpaka upewe idhni, fulan bin fulan, hii hesabu yako. Atataka kujitetea hasemi isipokuwa sawab. Sawab yani ni haki, ni sawa, si kwa upande. Atajipapatua aseme uongo, lakini ataletewa ushahidi pale mpaka mwenyewe ashangae, aulize ngozi yake, lima shahidtum alaina, kwa nini unatoa ushahidi dhidi yangu? Mimi nakutetea wewe, sio kupata moto, wewe unatoa ushahidi kwa mimi kweli nimefanya. Wewe hatosema isipokuwa haki. Yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku hiyo atasimama watu mbele ndani ya umiliki na ufalme na utawala wa Bwana wa viumbe vyote. Ndio maana wakasema fasiri kwamba aya hii imetafsiri yaumin adhim, liyaumin adhim, utukufu wake yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, ambayo hiyo ni moja tu tuliyotaja katika zile, imetajwa moja tu katika zile tatu, sababu ya malipo na wakati haikutajwa hapo, imetajwa namna tu ambao watu watasimama, yaqumu nnasu li rabbil alamin. Wafasiri wakasema hizi aya kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6, ukiziangalia na ukizisoma na ukiuzunganisha, utaona ubaya wa hili jambo la kutotimiza haki, ubaya wa jambo la kutotimiza haki, kwa sababu kuna viashiria ambavyo vimeonyesha kwamba jambo hili ni kubwa, hata kama watu watalidharau. Inaweza ikawa ni dogo kwetu sisi, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mnaweza mkaliona dogo jepesi, lakini mbele ya Allah ni kubwa. Sasa wakasema kuna viashiria ambavyo vimeashiria ndani ya aya hizi sita kwamba hili jambo la tatfif, la kuchukua haki, kutotimiza haki za watu, ima kwa kuchukua zaidi ya haki yako au kupunguza haki za watu, ni jambo ambalo ovu kubwa sana na baya, ambayo lina madhara makubwa kwa huyo anayelifanya. Ishara ya kwanza neno wailun, mwanzo wa sura. Wailun, nasema kwamba wailun ni onyo kali ambayo imekuja nakira bila kujulikana, sio maarifa. Adhabu hiyo namna gani, ole yani nini ilo indhar hiyo itakuwa vipi, adhabu hiyo ikoje, ni adhabu tusiyoijua, na kitu kama hukijui maana yake ni kinakufanya kinatisha. Wailun ya kwanza lilmutaffifin. Ya pili kwenye suala walivyoulizwa, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Kwenye aya hii wafasiri wametoa ishara tatu. Ya kwanza inayofungamana na ile yale malengo ya swala tuliyosema kwamba swala hili sio swala linalotaka jawabu, bali lina malengo mawili. La kwanza inkar, na la pili taajub. La kwanza kukemea na la pili kustaajabu. Kwa hiyo kama jambo linakemewa, maana yake ina ishara kwamba jambo hilo ni baya, sio zuri. Na kama jambo linastaajabiwa pia, basi ni ishara kwamba jambo hilo haliko kikawaida, kwa sababu ingekuwa kawaida watu wasingestaajabu. Tatu hizo, wailun, na kwenye swala la yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, lengo la swali, yale malengo mawili ya swali. Kisha neno ulaika, Ambayo tulisema wiki iliyopita kwamba ni ismul ishara, ni jina lilotumia kuashiriwa kitu kilichokuwa mbali. Tukasema kwamba wapo waliosema umbali wa watu hawa ni umbali hisi, kwa maana wametengwa, watu ambao watengwa, wanapaswa kutengwa na jamii. Na wengine wakasema kwamba umbali wao ni umbali maanawi, kwamba wako mbali na mafunzo ya dini ambayo yanawaamrisha watekeleze haki za watu na wasichukue haki za watu. Kwa hiyo ya nne, umbali wa wale watu ambao wana sifa hizi, ima ukiwa umbali huo hisian au ukiwa maanawiyan, ni ishara kwamba jambo hili ni jambo baya. Kisha ishara nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kasifu au katoa habari kwamba hawa watu jambo lao halitoishia hapa tu duniani, bali watafufuliwa tena. Siku hiyo watakapofufuliwa ni adhim, ni siku kubwa, siku ambayo yaqumu nnasu li rabbil alamin. Kwa hiyo wasfu huu wa kusifiwa hizi siku kwamba adhim ni ishara nyingine kwamba huko siku hiyo ni siku kubwa, na kwa sababu ya jambo lao kubwa lililolifanya la kudhulumu haki, na malipo yao yatakuwa makubwa. Kisha kisimamo hicho atasimama mbele ya mwenyewe mmiliki wa huu ulimwengu, Rabbil Alamin, siku ambayo hakuna atakayeweza kuficha chochote. Kwa hiyo kwa mujibu wa ishara hizi ni wazi kwamba jambo hili ni jambo baya ambalo watu wanapaswa kukaa mbali nalo, jambo la kutotimiza haki za watu. Sio jambo la kusema kupunja mizani. Hiyo kupunja mizani ni mfano mmoja wa kutotimiza haki za watu, lakini lilozungumziwa hapo in general at-tatfif, kuchukua haki za watu ni jambo kubwa. Na wakasema wafasiri kwamba kwenye hili jambo la miamala ya watu, kwenye haki zinazofungamana na haki za wanadamu hizi baina wenyewe kwa wenyewe, hizi ni sifa, kuna sifa tatu tu au vitendo vitatu tu ambavyo vina matendo yetu haya, muamala wetu inaweza ikasifika nayo. Ya kwanza albatil, adh-dhulm, udhran, adh-dhulm, dhulma. Ya pili al-adl, uadilifu. Ya tatu al-fadl, fadhila, yani zaidi ya uadilifu. Yani kwenye hii miamala yetu tunayoamiliana, ima kwenye mambo ya biashara au mambo ya kuishi au kuchunga heshima za watu na haya mambo ni miamala mitatu tu, imma adh-dhulm au al-adl au al-fadl. Ima mtu adhulumu au afanye uadilifu au afanye zaidi ya uadilifu, al-fadl. Adh-dhulm manake ndani yake kuna naqs, kupunguza. Sawa kupunguza huko kwenye vitu hivi au kupunguza kudhulumu kwenye mambo ya heshima za watu, akazushiwa mtu uongo, akaenezewa habari sizo, akasemwa, zote ni naqs, dhulm kwenye muamala. Au ikawa muamala upo katika level ya al-adl, uadilifu. Na uadilifu al-adl huwa ifa'ul haq, kutimiza haki. Wengine wanasema uadilifu al-adl huwa al-musawa, lakini ni jambo ambalo kidogo linataka uangalifu ndani. Sio kila musawa usawa ni uadilifu. Inaweza usawa ukawa ndani yake kuna dhulma, hakuna uadilifu. Kwa hiyo al-adl maana yake ni ifa al-haq, ni kutimiza haki, ndio al-adl, uadilifu, sio al-musawa. Musawa maana yake sawa sawa. Kwa mfano ukiwa na watoto wako wawili, mmoja anasoma chuo na mmoja anasoma primary, alafu ukasema mimi huyo wa chuo yeye anahitaji 10,000 labda matumizi yake, nauli, nenda rudi, vitabu kulipa, na mtoto wa primary labda kutumia 1,000. Ukasema basi kama huyu nampa 1,000 basi na huyu nampa 1,000, musawa. Au huyu nampa 10,000 na huyu nampa 10,000, musawa. Sio al-adl. Lakini al-adl, uadilifu, kwamba huyu mpe kile anachokistahiki, haki yake hapo 1,000 na hapo 1,000 kwa mujibu wa Mahitaji yake, na huyu haki yake hapo 10,000, basi 10,000. Huyu itakuwa ni al-adl. Au al-fadl. Fadl maana yake ni ziada, umempa haki yake na ziada kutoka kwako mwenyewe, umeridhia kwamba nampa hii na zaidi. Kwa hiyo miamala yote inayofanywa imma dhulm au al-adl au al-fadl. Sasa sisi tunatakiwa huku chini huku kwenye dhulm ndo tusiwepo, ima tuwepo kwenye al-adl tukatoa haki za watu kwa ukamilifu, au al-fadl tukatoa haki za watu na ziada. Lakini ukishuka hapo stage ya dhulm ndio anapoingia mtu katika alwail, wailun lilmutaffifin, kwa sababu hakutimiza haki za watu. Kwa hiyo wafasiri wakasema hizi aya sita ndizo zimebainisha kwa mujibu wa zile ishara tulizozitaja kwamba jambo la kutotimiza haki za watu ni jambo baya kubwa, kosa kubwa ambalo litampelekea mwanadamu ima apate huko siku ya malipo apate adhabu kali, au hapa hapa duniani apate malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kudhulumu haki za watu. Na wakasema pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, kajisifia yeye tu li rabbil alamin, siku ile kaifanya special kwake yeye tu, hakuna atakayesema zaidi yake. Wanasema wafasiri faida yake, faida nyingine kwamba hawa wanaodhulumu mutaffifun na hawa wanaodhulumiwa. Mutaffifun wao wameona hicho wanachokifanya ni jambo dogo, huenda ikawa hawa waliodhulumiwa hawa wasijue kama wamedhulumiwa. Kama tunavyoona mifano, mtu anapimiwa anataka kilo 4, anapimiwa kilo 2 na anachukua anakwenda zake, wala hajui kama zile ni kilo 2. Kwa hivyo, kwa sababu ile haki yake imechukuliwa siku hiyo hiyo, siku atakayosimama watu, mwenye mamlaka ya kurejesha haki kwa aliyedhulumiwa ni yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee. Kwa maana kwamba hakutokuwa na nafasi labda ya kisasi, utalipiza kisasi, au yule mtu akawa tena madhali hapa duniani hakujua kama kadhulumiwa, kaibiwa, basi ndio ishapita moja kwa moja basi. Akisema hivyo Rabbil Alamin, manake suala la kurejesha haki kwa watu ni lake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atarejeshewa mtu akiwa anajua kama kadhulumiwa au hajui, na ataitoa mtu haki ya watu ikiwa anajua kama akaichukua au hajui. Kwa hiyo kaachiwa mwenyewe Allah Subhanahu, kaihodhi mwenyewe. Kurejesha haki za watu ni kazi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataletewa mtu hisabu yake, ataambiwa kwamba hapo ulidhulumu, kwa hiyo hichi ulichomdhulumu kinatakiwa kirudi kwake. Ataitwa aliyedhulumiwa fulani, wewe huyu bwana akakudhulumu, wewe hii haki yako, watarejeshewa. Anayefanya hivyo ni nani? Ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, kwake yeye pekee, yeye ndiye atakuwa na mamlaka kamili ya kufanya anachokitaka. Haki zote zitarudi kwa watu wake, aliyedhulumu atarejesha na aliyedhulumiwa atarejeshewa. Siku hiyo hakuna dhulma, wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hamdhulumu yeyote yeyote. Kama mtu anaona kwamba kashadhulumu hapa duniani, yule kasahau au kasamehe au yani hajui kama kadhulumiwa, kama kamuibia, akaona ndo ashapita, yanahesabiwa. Ndio maana aya ya 7 inayofuata Allah akasema kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua maudhui nyingine ya pili baada ya kuifunga Maudhui ya kwanza, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Imefungwa maudhui ya kwanza, maudhui ya kutochukua au kutotimiza haki za watu na ubaya wake na malipo yake na namna zake zishafungwa, au maudhui hii imefungwa katika hizo aya sita. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anafungua maudhui nyingine ambayo inafungamana na hii ya kwanza. Kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin. Neno kalla katika lugha ya Kiarabu ni inakuwa kwa azajr, azajr warada, kugomba, kugombeza, kumwambia mtu sivyo hivyo au haitokuwa hivyo, ni kalla. Sasa hapa wafasiri wakasema hii kalla inagombeza kitu gani au inakataa jambo gani? Kwa sababu maudhui iliyozungumzwa huku refu, kuna maudhui at-tatfif ya kupunguza haki, alafu kuna kudhania kwamba watafufuliwa au hawafufuliwi, maudhui nyingine hiyo, na amali yao wanayoifanya. Sasa hii kalla inarudi wapi? Wapo wafasiri walisema kwamba kalla hii inagombeza arrada kwa yale ambayo wanayafanya, at-tatfif na adam dhannihim bi al-ba'th. Haya mambo mawili, inagombeza kwanza kupunja haki za watu, pia inagombeza kwamba watu hawaamini kwamba au wamesahau kwamba watafufuliwa. Kwa maana ukitafsiri kwa Kiswahili, kalla, sivyo hivyo wanavyofanya kula haki za watu, pia sivyo hivyo wanavyojiachia wakadhania kwamba hawatofufuliwa. Kalla. Na hapo wafasiri wanasema kalla hii inaanzisha maudhui mpya. Kalla kwa maana haqqan, kwa Kiswahili utaitafsiri basi, kwa hakika. Kalla, wapo wafasiri wa kundi la pili wanasema kwamba hii ina maana ya haqqan. Haqqan yani kwa uhakika. Ukitafsiri kwa Kiswahili, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, hivyo hawadhani kwamba watafufuliwa siku kubwa, siku watasimama watu mbele ya Mola wa viumbe. Basi kwa uhakika juu ya yote hayo, kwa uhakika, ndio maana ya kalla. Kwa hiyo unaweza, lakini wengi wa wafasiri wamefungamanisha na ile katazo la kwamba kalla, sivyo hivyo wanavyofanya kuchukua haki za watu, kalla, sivyo hivyo wanavyofanya kwa kutoamini kwamba watafufuliwa, kwa kujiachia wakadhania kwamba hawatofufuliwa, sivyo wanavyotakiwa wawe. Wengi wa wafasiri wameelekeza kalla katika kauli ya kwanza, na wachache ambao wamesema kalla ni kifunguzi cha maudhui ya pili, kwamba basi na kufanya kwao uko kupunja haki za watu na kujiachia kwao kwamba wanahisi kwamba hawatofufuliwa, basi kwa uhakika kalla. Inna kitaba alfujari la fi sijjin, inna kitaba alfujari la fi sijjin ni habari. Kwa hakika, tafsiri ya neno kwa neno, kitabu cha waovu fi sijjin, kipo katika maficho. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Wafasiri wakasimama katika neno kitab. Nini makusudio ya kitab? Na hii tushaitaja katika darasa zilizopita. Wapo wanasema kitabu maana yake ni sahifa, hizi karatasi. Kitabu ambacho kina amali zote za mwanadamu tangu kazaliwa mpaka hapo alipofikia akafa. Kitabu. Wengine wakasema kitab kwa maana ya a'mal. Inna kitab alfujari, kwa hakika amali za waovu. Tafsiri ya pili ya neno kitab. Wapo waliosema tafsiri ya kwanza kwamba kitab ni hii waraka, sahifa, Kama kitabu hichi ambacho ndani yake kuna amali zote, kuna mambo yote ya mwanadamu, details zake zote tangu kazaliwa mpaka akafariki, mema, mabaya, makubwa, madogo, yaliyojificha, yaliyokuwa wazi, yote hapo. Na wapo waliosema kwamba kitabu makusudio yake hapa ni al-a'mal, ni vitendo, sawani kwa vitendo hivyo kaulian, kauli zake zote atazikuta, au fi'lian, vitendo hivi vya kufanya hivi, kapima, kapunja, kachukua, kadhulumu, kapiga, kaua, a'mal. Na wapo waliosema kwamba kitab kwa maana arwah, roho, kwamba bila shaka roho za waovu. Kwa hiyo neno kitabu hapo limetafsiriwa tafsiri tatu: sahifa, kitabu hichi cha karatasi. Wengine wakafasiri amal, vitendo vya kufanya na vitendo vya kauli. Na wapo waliofasiri arwah kwa maana ya roho, hakika roho za waovu. Hilo neno kitabu. Alfujar ni watu gani? Alfujar ni jama, plural ya neno fajir. Fajir. Fajir asili yake ya kilugha inatokana na neno fajara. Fajara maana yake ni kupasua. Unapasua kitu inapasuka. Fajarahu fanfajara au fatafajara, linapasuka. Kwa hiyo fajir ni yule anayepasua kilugha, anapasua. Na kitu kikipasua maana yake unakitoa katika shepu yake ya uhalisia. Dafu ukilipasua ukalinywa, basi tena kazi yake ishakwisha, sio dafu tena, itakuwa ni dude tu. Ukuta kiupasua ushaharibu nini yake. Kwa hiyo sasa huyu fajir asili yake kilugha ni mtu ambaye ana sifa ya kupasua. Kupasua maana yake kuharibu. Kwa hiyo huyu fajir ni mtu ambaye hatii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, bali anamuasi. Kwa hiyo kutomtii kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kumwasi ni sawa sawa na mtu aliyeharibu kitu ambacho kapewa kile kitu kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu si katuleta hapa tumwabudu, akatujua kwamba sisi bila kutupa muongozo hatuwezi kumwabudu, lazima tuongoze. Sasa muongozo akatuletea hii halal, hii haram, hii fanya, hii usifanye, ule ni muongozo. Sasa yule atakaye kwenda kinyume na ule muongozo, badala ya kutii akaasi, badala ya kuacha akafanya, ni sawa sawa na mtu ambaye kaharibu jambo au mfumo umewekwa maalum akapasua. Kwa wamepewa sifa hii kwa sababu wenyewe hawa watu wamekuwa na sifa ya kuharibu kitu ambacho asili yake kimewekwa kwa ajili yake, kisha yeye akakiharibu kwa maksudi, akaitoa katika maumbile yake. Kaambiwa halali afanye, haramu asifanye, yeye akafanya haramu, halali akaacha. Kwa hiyo ni sawa sana mtu ambaye amechukua sururu akaenda akatoboa kuta. Fujar ni wengi hao. Kwa hiyo kila mwenye sifa ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutotii amri yake anaingia hapa. Kwa hiyo imekuja kwa am alfujar. Alfujar, kila mwenye sifa ya kwenda kinyume, sawa sawa ikiwa ni hawa wenye sifa hawa ya walioambiwa watimize haki za watu ikawa hajatimiza, almutaffifun, au wengine ambao wamekwenda kinyume na maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mambo mengine, wote fujar la fi sijin, hawa watakuwa au kitabu chao kipo ndani ya sijin. Nini maana sijin? Sijin imetokana na neno sijin. Sijin ni jela. Sijin ni jela, lakini sijin ni mubalagha wa hiyo sijin. Kama ukisema mfano sakran ni mlevi, Lakini ukisema sikir ni yule mlevi konki kabisa, yule 24 hours upo kichwani, sikir. Aike ulevi wake tena umekuwa wa aha. Kwa hiyo sijin imetokana neno sijin. Sijin ni sehemu iliyokuwa dhaiq, yani sehemu iliyokuwa haipo huru. Kwa hiyo imetokana na neno sijin. Sijin ni jela, sijin ni mubalagha wa neno sijin. Sasa wapo wafasiri waliotafsiri sijin tafsiri tofauti. Wapo waliosema kwamba sijin ni wadi fi jahannam, wadi fi jahannam, yani bonde lipo jahannam ambayo litakuwa chini huko. Wapo waliosema kwamba sijin ni sakhra, jiwe, lakini lipo katika ardhi ya saba chini huko. Na wapo waliosema kwamba sijin ni ardhi yenyewe ya saba chini, sio jiwe, ni ardhi ya saba. Jiwe ilipo chini kwenye ardhi ya saba. Wengine wakasema la, ni ardhi yenyewe. Wengine wakasema ni wadi. Lakini wengi wafasiri wakasema sijin hii ni hiyo iliyofungamanisha na tafsiri yake ya kilugha ni dhayiq. Dhayiq kama ni jela. Jela kwa maana ni sehemu ambayo kwanza imetengwa, pili haina uhuru, tatu muamala wake unakuwa ni si muamala mzuri. Inajulikana kama ukiwa jela nadra kuwa unafanywa muamala mzuri. Kwa hiyo wengi wakafadhilisha kwamba sijin ni kwa maana kwamba kutafsiri kwa Kiswahili hakika ya kitabu au amal za hawa waovu zimehifadhiwa sehemu ambayo kufikiwa sehemu hiyo mtu akitaka kubadilisha haiwezekani. Amali hizo zipo katika himaya ambayo hamna atakayeweza kuongeza au kupunguza. Chukua mfano wa jela, ulinzi wake unavyokuwa. Ukitaka kumtorosha mtu jela lazima kazi kubwa ifanye. Na hichi kitabu au hizo amali ambazo zimeandikwa katika, ikiwa ni sahifa au ikiwa ni amali zenyewe, basi zipo katika ulinzi mkali, himaya kali ambayo haitowezekana kwa mwanadamu mwenyewe akasema basi subiri nikafute kidogo nikaandika kama nilikuwa sijasali lakini naandika nimesali. Hamna. La fi sijin, liko katika sehemu ambayo kufikiwa na ulinzi wake na himaya yake na kutunzwa kwake ni ngumu sana kubadilishwa. Kwa maana ya kwamba watakayoyafanya yote ni mwenyewe kayaandika, kisha atayakuta. Inna kitaba alfujari la fi sijin, kipo kwenye ulinzi na utunzwaji wa hali ya juu ambao haufikiwi na huyo fajir mwenyewe akasema basi mimi nitaenda kubadilisha, wacha kwanza huku duniani nifanye, alafu hicho kitabu nitakipata tu mimi, nitafoji nitafanya, au nitatafuta kitabu cha mtu mwema, nitafuta jina lake, nitaandika jina langu. Hakuna. Inna kitaba alfujari la fi sijin, kwamba hivyo wanavyodhania sivyo. Hawatakiwi kufanya kudhulumu haki, wala hawatakiwi wakajiachia sana wakadhania kwamba hawatolipwa. Wakae wakijua kwamba matendo yao, ikiwa kitabu kwa maana amali, au kitabu chao ikiwa kitabu kwa maana sahifa, la fi sijin, kipo katika sehemu yenye ulinzi mkali, himaya kubwa ambayo haitoweza kufikiwa na huyo fajir mwenyewe akataka abadilishe alichofanya aseme hakufanya, au alichokuwa hakufanya aseme kafanya. La fi sijin, kipo katika himaya kubwa ambayo haifikiwi na yeyote ambaye anataka abadilishe Angalau herufi, haitowezekana. Kwa maana hiyo wakae wakijua kwamba hayo anayoyafanya, ikiwa anafanya kwa kujua au bila kujua, kwenye kula haki za watu, yanarekodiwa. Hapa duniani anaweza akabadilisha, akachukua waraka akasema huu waraka unaonyesha jina langu, hii sio ardhi yako, ni ardhi yangu, hii hapa jina kabisa na mhuri kamili kamili, yani rasmi. Kaweza kufanya, akachukua haki ya watu, kama katoa rushwa au kafanya nini, kafanya atakavyojua mwenyewe. Hapa ulimwenguni anaweza, lakini huko hawezi, kwa sababu kitab al-fujari la fi sijjin, upo katika yani ulinzi wa hali ya juu, tena kiko mbali, hakifikii. Kuna himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo forgering ya aina yoyote hatoweza kuifanya huyo fajir, hawezi. Kwa hiyo ni habari ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya pili, baada ya habari ya kwanza ile kwenye kuchukua haki za watu na ubaya wake na malipo na utukufu kwamba atasimamishwa na kulipwa. Atakaposimamishwa na kulipwa, isije ikaendelea dhana yake huyu mwanadamu kama alivyodhani huku, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, akadhania kwamba mimi nikifika huko nimeandaa mfuko huu, maburungutu haya, tamtafuta yule malaika aloandika maovu, tamwambia bwana chukua, futa. Akadhania hivyo mambo mepesi mepesi, wala sija akadhania kwamba nimeshafanya alafu nitamtafuta yule duniani, namuona yule mashallah, yule mtu wa peponi yule, nitaenda kutafuta kitabu chake kwa thamani yoyote, nichukue jina lake tu, bwana niandikie mimi pale, futa jina langu, andika jina la yule al-abid fulani, tapata hii. Asidhanie jambo hilo. Na ndio maana imekuja kalla kwa kukataa vile vitendo vyao na dhana zao kule, isije zile vitendo vyao na dhana zao zikawapelekea kwamba wakaingia katika dhana nyingine ya kwamba tunafanya hapa na huko tukifika tutafanya mambo yetu. La, inna kitaba alfujari la fi sijjin, kipo sehemu yenye himaya kali, ulinzi mkubwa ambao haufikiwi na yeyote, wala wewe mwenyewe hawezi kwenda kubadilisha. Wama adraka ma sijjin, na kitu gani kitakujuza hiyo sijjin? Daima ukiona ma adraka katika Qur'an ni swala na ni kitu gani kitakujuza, lakini sio swala ambalo linataka jawabu ukatoa jawabu kwamba nitajua nikiona malaika wamesimama, au nitajua nikiona sijui kuna imekaa hivi nitajua kwamba hichi kitabu al-Fujjar au sijjin, hapa ndo sijjin. Hiyo nasema fasiri ni jumla i'tiradhia. Jumla i'tiradhia maana yake ni sentence iliyoingia tu kati baina ya inna kitaba al-fujjar la fi sijjin kitabu marqum. Hapa katikati imeingia ma adraka masijjin, na unapoiona ma adraka masijjin maana yake toa katika akili yako kwamba labda unaweza ukatasawar wewe sijjin labda itakuwa ni shimo kubwa, au itakuwa ni sanduku kubwa limefungwa minyororo, au itakuwa ni sijui selfu lina sijui password na nini. Toa katika akili yako wama adraka masijjin, na wala hutojua ni nini hiyo sijjin, hiyo himaya hiyo waliowekewa hao waovu, hutoijua kabisa. Wama adraka masijjin, na ni kitu gani kitakujuza, au kwa tafsiri sahihi, na wala hutojua ni nini sijjin. Hii sura Sheikh Nasr hii pamoja na hadhirin, haki inayozungumziwa hapa ni haki ambayo mtu aslan yeye haistahili, ni haki ya mtu. Mtu ana kitu chake, anastahiki chake yeye, Kisha ukapunguza kwenye haki yake au hukumpa kabisa, au mtu akachukua kitu ambacho anakimiliki mtu fulani kwa kuchukua zaidi ya haki yake. Ndio inazungumziwa hapa. Mfano uliotoa wa mtu kusema mimi Msomali kwa sababu nataka tuniishi nje, kutaka kutengeneza maisha, hii haingii katika at-tatfif. Hii inaingia katika swala la as-sidq wal-kadhib, ukweli na uongo, ambao ukweli na uongo, uongo ni jambo ambalo halitakiwi na limepigwa vita sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa mara moja, ayakunu almuslimu bakhilan, anakuwa muislamu bakhili? Akasema naam. Ayakunu almuslimu jabana, anakuwa mwoga? Naam. Lakini alipoulizwa ayakunu almuslimu kadhiban au kadhaban, akasema la, muislamu hawi muongo. Lakini hapo hapo Uislamu au sheria ya Uislamu ikaweka manafidh. Manafidh yani sehemu za kutokea. Ikasema kwamba ikiwa uongo huo utakuwa ni uongo kwa ajili ya kujenga, au uongo utakuwa ni maslahi. Mfano nataka kwenda kumpatanisha mtu na mtu, ukamwambia bwana, mimi nilikwenda kajuta sana kukufanyia lile, pengine wala hukuambiwa, nia yako kutaka kuwapatanisha, kuweka sawa, ukasema uongo, ukautunga uongo haupo kabisa, ukamponda yule, ukampamba yeye, au lengo ni kusuluhisha, ambayo ndilo linalotakiwa katika Uislamu. Kwa hiyo lengo ni ghaya naitwa, lakini alkadhib ni wasila. Ule uongo uliosema ulikuwa ni njia. Sawa, japokuwa katika sheria kwenye usul alfiqh wanasema kwamba alghayatu la tubarrir alwasila, ambayo lengo halitoi nini ruhusa kwa wasila. Wakasema bwana, mimi lengo fulani, kwa hiyo natumia njia fulani. Kwa hiyo unaangalia kwenye kama mfano uliotoa, maslaha yako wapi? Kama umesema mwenyewe umejijibu kwamba mimi nakwenda siendi kudhulumu haki ya mtu, sijaenda kumpokonya mtu kama bwana passport yake huyu apokonywe nipewe mie, hiyo itakuwa nyingine. Lakini umekwenda ukasema mimi Msomali, lakini ghaya kwamba unataka uishi maisha ambayo hata kwenye Qur'an tumeambiwa famshu fi manakibiha, tembeni ardhi hii, tembeeni katika pande zake. Kwa hiyo umekwenda kutafuta maslaha mengine kwa njia hizo. Uongo kama huu au njia kama hizi zinapewa manfath ambayo huu hauna neno. Sawa sana ule uongo uliokwenda kumponda mtu kanini. Lakini mfano mwingine wasema wa siasa au uongozi, mnagombania kitu, mimi nataka niwe hivi, rais labda au kiongozi wa jambo hili, na mwingine anataka kwa jambo hili. Hili katika jambo hili ni jambo jingine kabisa, kwa sababu hili nyote wawili mnakimbilia kwenda kutekeleza amana. Sababu uongozi ni amana, ikiwa waziri, ukiwa nani, ukiwa nani. Kwanza kabla kukimbilia hizo mbio, ajue kwamba anaenda kutekeleza amana. Ikiwa sasa anajua kwamba huyu lau akikamata yeye madhara yatakuwa makubwa kuliko faida, ajue sio kwa kukisia tu kwamba namdhania namuona kwa shepu yake, anaweza akafanya mtu njia isifike ile amana kwa yule ambaye hatoweza kuitekeleza. Lakini ikiwa wote wawili wana sifa hizo hizo kwamba wanakwenda kwa ajili ya maslahi tu, labda maslahi binafsi au maslahi ya kidunia, bila kujua kwamba hii ni amana, huyu akamchafua huyu akamsemea uongo, hawa watakuwa wanaingia katika makosa wote wawili, kwa sababu haki wanataka kuifikia kwa batil. Simefahamu shanazo? Mfahamu kidogo? Nimekujibu. Imebaki dakika 5, tusimamie hapa hapa. Wama adraka ma sijin.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil.